Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mheshimiwa Mkurugenzi na Mwenyekiti wa taasisi hii ya Khidmatul Quran, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhaji Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Kaporo, Mheshimiwa Sharifu Balhasan, Mheshimiwa viongozi wa taasisi hii ya Khidmatul Quran Islamic Foundation, Waislamu wote tuliohudhuria, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi wakati umetubana, ilikuwa leo ni wakati wetu wa kuzungumza, na hasa mimi kwa sababu ni mgeni rasmi, ilikuwa nizungumze sana, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuja katika mashindano haya. Sijawahi kufika hata mwaka mmoja katika jumla ya miaka 18 ambayo nimesikia hapa, sijawahi kupata bahati ya kuja katika mashindano haya. Kwa hiyo ilikuwa ni ukumbi wangu na nafasi yangu leo kusema sana, lakini kwa wakati ambayo na mambo yaliyojitokeza na ufinyu wa wakati na nina darsa baada al-asri, imekuwa hatuwezi kuzungumza sana. Mimi nizungumze neno moja tu kwamba kwanza, ni nani aliyeshikika na saumu sana leo hapa? Naweza kujibiwa? Ni nani ambaye kabanwa mno saumu leo? Na kama alikuwa na saumu baada ya salati dhuhuri alipoanza haya mashindano mpaka sasa hivi, ile saumu anaisikia tena ukali wake? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Qur'an. Qur'an iliyosomwa hapa na washindani wetu waliokuwa wanashindana na mabingwa kutoka Bangladesh na Masr waliotusomea Qur'ani hapa, hakuna kila mmoja aliyekuwa yuko hadhiri hapa, ilikuwa kila mmoja yuko katika ulimwengu mwingine, nikiwemo mimi mwenyewe mgonjwa kwa mambo haya. Kwa hiyo leo ni siku kubwa katika msikiti wetu wa Idris kwa mashindano haya makubwa. Amesema kweli Mwenyezi Mungu, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin. Amesema kweli. Kuna magonjwa mengi leo yamepona hapa kutokana na Qur'ani iliyosomwa. Kuna matatizo mengi ambayo tumegubikwa na rahma yamepotea leo katika hadhara hii kutokana na utukufu wa Qur'an. Hivyo niwapongeze sasa, niwapongeze Khidmatul Quran Islamic Foundation kwa kufanya kazi kubwa ya kuwakusanya wasomaji na kuwapa mialiko Waislamu wahudhurie, na kwa kufanya kazi hii katika jumla ya miaka 18. Mwenyezi Mungu awape kheri na wadumishe katika njia hii. Na kuna kitu kama nimekiona leo hapa kilitokana na wasomaji wetu hapa kutoka Bangladesh na Masr, walikuwa wakisoma na wakitoa masomo. Vitu vingapi hivi? Wakisoma alafu wakisomesha zile njia walizokuwa wanapita, ilikuwa zinaonyesha kwamba wanasomesha vile vile. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Baada ya kuzungumza haya machache, niwaambie tu Khidmatul Quran, hamkunieleza vizuri kwamba mwafanyaje, inakuwaje.
Labda ningeweza kuweka ratiba vizuri nikafika mapema. Insha Allah Taala, roho zikiwa hai mwakani, basi tuwekane mapema ili niweze kufika mapema, nipate kuwasikia kuanzia mtu wa kwanza mpaka mabingwa wanapokuja kusoma. Tuangalie namna gani Qur'ani haiwezi Waislamu kutuangusha. Qur'ani haituangushi hata siku moja. Qur'ani ndiyo chombo na ndiyo kitu kilichokuja kuwaweka Waislamu sawa katika dunia hii. Na sio Waislamu tu, imekuja kuweka ulimwengu uwe sawa. Ulimwengu hauwezi kuwa sawa ingekuwa hakuna kitabu cha Qur'an. Lakini ulimwengu leo uko sawa kwa sababu Qur'ani tunayo mkononi. Tunayo mkononi, natakiwa tuijue, tuifahamu, tuisome, tuwazoeshe vijana wetu, tuwazoeshe familia zetu, tujizoeshe sisi wenyewe. Ni jambo kubwa sana kuwa mtu na Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani haiwezi kutuangusha katika masuala yote, katika eneo la aina yote. Qur'ani haiwezi kutuangusha. Tunayo neema kubwa tuliopewa ya Qur'an. Imesomwa tu kidogo hapa, sisi sote tumekuwa kimya, tumeshindwa kuvumilia, tunasema maneno ya kufurahi, furaha kubwa imetushika. Qur'ani imekuja kutuunganisha. Qur'ani imekuja kutuweka mahali pamoja. Qur'ani imekuja kutufanya tuwe watu wenye mshikamano na wenye kupendana. Baada ya haya machache, ninamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hafla hii iwe ni hafla yenye baraka, na sisi sote kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu atujalie, atughufirie madhambi yetu na atustiri aibu zetu na atukidhie haja zetu na atuondoshee makero yetu na shida zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Zawadi.
Shukrani sana kiongozi wetu, mlezi wetu Samahati Al-Mufti kwa nasaha hizo nzito na sharaf ya uwepo wako. Mheshimiwa Mufti, bila kupoteza muda sasa nimwite jaji kiongozi Sheikh Abdallah Muhammad Juma Al-Mindhiri kwa ajili ya kututangazia nani kashika nafasi gani kwa alama ngapi, na baada ya hapo tuwakabidhi zawadi zao na hatimaye kufikia kilele cha shughuli hii. Sheikh Abdallah, karibu kwa ajili ya matokeo, lakini wakati huo huo asal fadilati al-Qari Sheikh Usama wa Sheikh Ahmad Yusuf wa fadilati Sheikh Saleh liyusharifuna bitaslim alhadaya lilfaizin. Sheikh Abdallah, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Mheshimiwa mgeni rasmi Mufti Jamhuri Tanzania Sheikh Abubakar Ali bin Zubair, tutataja washindi watatu ambao leo ndio waliokuwa mwanzo kabisa kwa mujibu wa vile ambavyo tumeona. Na mara nyingi huwa tunasema kwamba sisi tunapopitisha hii tahkim tunaangalia kwa kiasi cha uwezo wetu Mwenyezi Mungu alituruzuku, lakini Mwenyezi Mungu huwa ahkamul hakimina, ndio mwenye kujua zaidi. Tutaanza na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu ni kijana Abeid Idris. Abeid Idris ni mshindi wa tatu ambaye atapata zawadi ya shilingi milioni 1.
Takbir.
Milioni 1, 1 million. Tayib. Mshindi wa pili ni kijana Juma Kinyasi. Juma Kinyasi ambaye atapata zawadi ya 5.
Kwa naomba logo sawa.
Juma Kinyasi.
Na ni adab vile vile mkija kupokea zawadi kwa mufti, mufti ni mlezi, yeye ni murabbi. Mkija unabusu mkono wake, unapokea zawadi yako. Hii ni ijaza kutoka kwake. Msichukulie vitu pesa pesa tu, sio rahisi. Alfaiz alawwal albatal alyawm ashab Muhammad Mdidi. Takbir. Wajaizu milioneni, anapata milioni 2 zawadi yake.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena venye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.